Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu yangu mfuatiliaji wa Jureej Mo Ruhaniyati, karibu tena katika mwendelezo wa darasa zetu. Leo kichwa cha habari cha somo yetu la leo inasema jipe nuru mwenyewe kwa kusoma dua hii, jipe nuru katika mwili wako. Ndugu yangu, nuru Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo dhati yake. Allah subhanahu wa ta'ala ni nuru. Hivyo sura ndani ya Qur'ani tukufu Allah anasema Allahu nuru samawati wal ardhi, Mwenyezi Mungu ni nuru wa mbinguni na ardhini. Hivyo kwa hivyo Allah ni nuru. Kwa hivyo kama ni nuru, na nuru yake Allah inaangazia katika kila mahala. Nuru ni nini? Ni mwangaza, tena mwangaza wenye rehema ndani yake, ni mwangaza wenye manufaa ndani yake. Maana yake sio kila mwangaza basi unakuwa na manufaa, la hasha kalla. Unaweza ukaona mwanga mwingine ukawa ni mwanga wa hadaa, ndugu yangu. Mwanga mwingine unaweza ukaona ni mwanga ambao hauna manufaa, lakini upo labda umewekwa kwa ajili ya jambo fulani. Sasa nuru ambayo tunayoikusudia hapa ni nuru ambayo nuru ya mwili, nuru ambayo katika upande wa nyota nujumia, katika upande wa dhati katika mwili wako kiujumla. Sasa hii ndani ya Qur'ani tukufu utachukua katika surati Nuru hii aya. Hii aya ndugu yangu ndio aya ambayo ukitumia hii aya biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, wewe ambaye kuna mambo mbalimbali unahisi hayako vizuri, labda unahisi labda kuna hali ambayo kuna mtu kakuchafua, nuru yako ima imezimwa, nuru yako imezimishwa kwa namna moja am nyingine, basi utaichukua hiyo aya, kisha baada ya hapo utaifanyia kazi ili uweze kusafishika. Ndugu yangu, unaweza ukajiona hauko vizuri, kisha ukamfuata mtu ambaye unahisi ataenda akakusaidia. Watu wengi wamekuwa ni mtihani. Sasa mimi nakuletea karibu haya masomo, tena masomo ambayo yatakuwa yani ni masomo mepesi kwako, lakini pia ni masomo ambayo hayatokuwa na stresi. Wewe mwenyewe utayachukua, kisha baada ya hapo utayaunda katika hali ambayo ni ya kuweza kujisaidia na ukajisaidia mwenyewe, mambo yakawa yanaenda vizuri. Sasa utaichukua hii aya surati Nur. Ukishaichukua hii aya Allahu nuru samawati wal ardi, hii aya utaichukua utaisomea katika maji, na maji hayo yawe ni maji ya bahari, maji hayo yawe ni maji ya mvua, maji hayo ni maji ya kisima, maji hayo pia yawe ni maji ya mto, maji hayo yawe ni maji ambayo wanaita maji ya mwamba. Kisha baada ya hapo utayachanganya kwa pamoja. Ala kuli hali utakuwa ni mwenye kuisoma hii aya Allahu nuru samawati wal ardhi, unaona mpaka mwisho wa aya. Kisha baada ya hapo ala kuli hali unatumia katika hali ambayo ni ya kuyaoga. Biidhnillahi alkarim utaweza kuona majambo yanaenda vizuri, lakini na mwili wako kwa namna moja au nyingine unakuwa umekaa vizuri. Haina haja kwenda mahala ambapo hapako sawa kwa ajili ya kwenda kutafuta vitu ambavyo vitakavyoweza kukufanya wewe labda ufike mahala. Baada ya kufika hapo unapokusudia, mwisho wa siku maana yake ni kwamba unajikuta unafeli. Ni wangapi ambao ameweza kwenda mahala kwa ajili ya kwenda kutafuta asaidike katika masala labda ya mwili, ya nuru, ya nyota hivyo, lakini baada ya kufika anakaa, baada ya kwenda mbele anazidi kurudi nyuma. Kuna watu sasa hivi wanatumia nuru za watu kwa ajili ya kujitumia maslahi yao wao wenyewe. Humjui ni nani mwema, humjui ni nani mzuri. Embu ni vizuri ukajifanyia wewe mwenyewe. Labda zaidi ya hapo mfuate tu mtu akusomee dua. Bwana, nina shida, naomba unifanyie dua kwa Allah subhana. Mtu akukalishe chini, ukae chini akufanyie dua, maombi. Haya mambo mengine usiwe mwepesi mwepesi katika hali ambayo unamfuata mtu unamwambia naomba Bwana uniangalizie nyota yangu. Akishaiona, unapokuwa unamfuata mtu wewe akuangalizie nyota yako, unamfuata mtu akuangalizie mwili wako. Ndugu yangu, nyota ni kitu cha siri sana. Nuru ni kitu cha siri sana kwa mtu. Yaani ni sawasawa wewe umempeleka mtu katika dukani kwako, ukamwacha pale ndani katika duka, kisha ukafungua draw ambayo ndio unapohifadhia pesa, ukamwambia bwana, nsubiri hapa, mimi naelekea Nje au natoka mara moja au natoka, yani umemwacha pale mwamba katika duka lako pale, afu umemfungulia draw ya pesa au mtu umempeleka chumbani kwako ukamwacha chumbani, unaona Na ndio sehemu ambayo kuna amana na kuna vitu. Usio mwepesi mwepesi wa namna kama hiyo. Hujui wewe ni nani ambaye anakuwa ana ukweli na mwingine ambaye anakuwa hayuko kweli. Akili wewe, asema akili kumchwa au kichwani kwako, wanasema kivipi? Maana yake ni kwamba si kila anayekupa maelekezo katika ufanye jambo au kila anayekuita umfuate akakufanyie jambo, hasa si kila anayekuita uende kwake akakufanyie jambo basi huyo mtu ni mwema sana. Wengine wanatumia kwa maslahi fulani, kama sio maslahi ya kukuibia wewe kipesa. Nazungumza hayo kwa sababu ni wengi sana ambao wamelia na wamelizwa. Ukamfuata akahitaji maslahi ya kipesa, au mwingine kama maslahi ya kipesa hawezi akawa nayo au hawezi akachukua au hajachukua hata, lakini atachukua hicho kitu ambacho kiko katika mwili wako, atachukua nyota yako. Kwa mfano nyota yako ni nzuri, nyota yako ni ya utajiri, lakini unakuta wengi wamefeli, maisha yamekuwa magumu. Mwanzoni alikuwa yuko vizuri, sasa ameshuka kwa sababu ameendekeza sana kwenda kwa waganga, ameendekeza sana kwenda kwa wataalamu, ameendekeza sana kwenda sehemu fulani. Sisemi kwenda kwa wataalamu ni vibaya, sisemi, sina maana hiyo, ila ninachozungumza si kila mtaalamu ni mtaalamu. Leo hata muuza simu yupo muuza simu feki na muuza simu nzuri. Ndugu yangu, zinduka na kuwa makini. Allah akuafikishe na atuafikishe katika yote anayoyapenda na anayoyaridhia.